What's up everybody? Yeah. Siku ya tarehe 8 Novemba ndio siku ambayo wasanii ambao waliokuwa nominated waliochaguliwa kwenye tuzo za Grammy ndio siku hiyo waliotangazwa. Yeah, kuna Yemi Alade kutoka Nigeria kwa ngoma yake ya Tomorrow. Kuna MMS ngoma ya Asake akiwa na Wizkid. Kuna Sensational ya Davido akiwa na Chris Brown. Kuna ngoma ya Haya ya Burna Boy. Kuna ngoma ya Love Me Jeje ya Tems. Hao sasa ni wasanii wa Best Africa Music Performance Nominees. Ya kitu ambacho kinasikitisha sana ni msanii wetu hapa nyumbani East Africa Diamond Platnumz kutokuwa nominated. Hilo ni jambo ambalo kabisa limeuma watu wengi sana, kwa kuwa huu mwaka Diamond ameng'ang'ana sana kweli kweli. Ila sasa maswali ya kujiuliza ni mengi sana. Hivi unaweza ukajiuliza watu wanaochagua nominees, watu wa Grammy huwa haswa wanaangalia ni kwa sababu tukiangalia msanii kama Yemi Alade hakuna kazi kubwa ambayo amefanya huu mwaka, lakini unaona ndiye amechaguliwa. Alafu cha kushangaza zaidi ni ya kwamba hawa watu wamechagua watu tu wa Nigeria, yani Nigeria peke yake. Naona impossible, kwa sababu pia South Africa kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kina Tyla na wengineo, lakini cha kushangaza raundi hii wasanii ambao wamechaguliwa kwenye Grammy ni wasanii kutoka tu Nigeria. Ila sana sana tusiongelee watu wengi sana, tuongelee tu msanii wetu hapa nyumbani Diamond Platnumz. Yaani Diamond kabisa tumeishi kutarajia watu wengi sana, tulikuwa tunajua heri basi angekuwa pale akuwe nominated na akose kubeba tuzo hiyo, lakini Diamond kutokuwa nominated ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, ni kitu ambacho kabisa kinauma zaidi, kimetuuma sana sisi wana East Africa, kwa kuwa tulikuwa tunatarajia sana kumuona hata jina lake basi liko pale, hata kama asingepewa tuzo hiyo, kwa sababu vigogo pale ni wengi, wasanii wakubwa pia ni wengi, lakini heri angekuwa pale, kwa kuwa Diamond amefanya makubwa sana huu mwaka kabisa, amepambana yake ya kutosha na anazidi kupambana, na tumpongeze sana kwa kuwa Diamond anazidi kufanya vizuri. Kama show fulani hivyo amefanya pale South Africa kwa zile awards, amefanya show ingine kubwa sana, alikuwa na wakubwa wengi, yani ni show ambayo ilikuwa ni kubwa sana zaidi. Yeah. Sasa kwa kuwa tumekosa huu mwaka, mimi ningependa tu Diamond azidi kufocus, azidi kupambana zaidi mara mara 10 alivyokuwa anafanya vizuri. Mimi niko na imani ya kwamba ipo siku yetu hapa East Africa iko na tutakuja kuwa na hii tuzo ya Grammy hapa nyumbani East Africa. Sasa mambo iko hivyo, ni huzuni sana kwa wapenzi wa Diamond Platnumz kutokuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, kwa kuwa ni kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tumekingoja kwa hamu, lakini mambo ameenda vile ambavyo hatukuwa tunatarajia. Sasa mambo yako hivyo, wasanii ambao wametajwa kwenye tuzo hiyo ya Grammy ni wasanii tu kutoka Nigeria, kina Yemi Alade, kina Asake, kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy, wale wale tu, ila mambo iko hivyo. Acha tu sisi tuzidi kungoja, tungoje tu hata next time. Mimi nina imani ya kwamba Diamond anavyozidi kufanya vizuri, anazidi kufanya vizuri zaidi ya wasanii wengi kama huyu Yemi Alade. Sijaona kazi zake ambazo amefanya huu mwaka ambazo zinatisha kama ngoma Komasava ilivyotisha, ama hizi performance za Diamond anavyozidi kufanya makubwa. Ila ndo hivyo, hatuwezi tukajua kwa undani hao wenye uchaguzi huu haswa huangalia nini, haswa wanachagua msanii aje. Ila sasa mambo ako hivyo ya tuzidi kukubaliana na matokeo, wafuasi wa Diamond Platnumz, na tuzidi kumpa moyo azidi kufanya kazi zaidi na zaidi. Yes, it's your boy Van TV East Africa. Tuzidi ku like, subscribe, share, comment. Bye bye till next episode. Bye bye.
Zombie, easy, bitches, big wagi. How are you? How you say?
Ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Comment ça va?
Hips are not attached to your body. Your dancing. Your dancing amazing. You got this.